Mwambaje? Jina langu ni Rabin Oonge na mimi ni mhubiri mtumishi wa Yesu Kristu. Kulingana na amri yake kwamba neno lake ni la kuhubiriwa kwa dunia nzima, kwa watu wote, ningependa kuhubiri neno lake kwako leo kutoka kitabu cha Mathayo mlango wa 20 mstari wa 8 hadi wa 15.
Sasa wewe utakuwa ni kama umeondoka hivi.
Ilipofika jioni, yule mwenye shamba la mzabibu akamwambia msimamizi, waite hao vibarua na uwalipe ujira wao, ukianzia na wale walioajiriwa mwisho na kuishia na wale walioajiriwa kwanza. Wale vibarua walioajiriwa mnamo saa 11 wakaja na kila mmoja wao akapokea dinari moja. Hivyo wale walioajiriwa kwanza walipofika, walidhani watalipwa zaidi. Walidhani watalipwa zaidi, lakini kila mmoja wao akapokea dinari moja. Walipoipokea wakaanza kulalamika dhidi ya yule mwenye shamba, wakisema, hawa watu walioajiriwa mwisho umewafanya kazi kwa muda wa saa moja tu, nawe umewafanya na sisi ambao tumestahimili taabu na joto lote la mchana kutwa. Yule mwenye shamba akamjibu mmoja wao, rafiki, sija kudhulumu. Je, hukukubaliana nami kwa ujira wa kawaida wa dinari moja? Chukua ujira wako na uende. Mimi nimeamua kumlipa huyu aliyeajiriwa mwisho kama nilivyokupa wewe. Je, sina haki kufanya nitakacho na mali yangu mwenyewe? Au unaona wivu kwa kuwa mimi mkarimu? Chukua ajira yako na uende. Chukua ujira wako na uende. Yesu alikuwa anazungumza kwa mifano. Akasema mifano haya ni kwa wale walio katika ufalme wa Mungu waelewe, na walio ambao hawamo wasielewe. Mfano huu nakusomea hapa leo. Watu wameajiriwa wa kwanza wamekuja asubuhi, wamekubaliana tutakupea dinari moja. Wengine wakaajiriwa mchana, wengine wakaajiriwa saa 10 jioni. Yesu akawalipa, yule mwenye shamba akawalipa wote wote dinari moja. Wale walioajiriwa wa kwanza wakaja hapo wakilia, wakilia wakisema, ai, ni aje? Walikuja wa mwisho hawa wamepata dinari moja. Sisi tumestahimili joto ya siku nzima tumepata dinari moja. Hauko sawa. Wakaambiwa, tulikubaliana ngapi wewe? Tulikubaliana ngapi? Tulikubaliana dinari moja. Chukua ujira wako na uende. Nimeamua kuwa karimu na huyu. Kwa hivyo unakasirika na ukarimu wangu wewe. Kawaida ya pesa ni ngapi? Si ni dinari moja? Na tulikubaliana ngapi? Dinari moja. Chukua dinari yako na uende. Aliye mwenye shamba na anafananishwa ni yule mwenye ufalme wa Mungu. Mwenye ufalme wa Mungu amewapa wale walioingia mwisho na wale walioingia wa kwanza wote dinari moja. Wote wamepata dinari moja. Anawaonyesha kwamba ni ukarimu wake ndio unapeana haya maneno. Ni ukarimu wake. Hakuna yule ambaye Mungu ana deni yake. Hakuna hata moja. Hakuna yule ambaye Mungu ana deni yake. Soma neno la Mungu. Soma la neno la Mungu mtakatifu. Soma neno la Mungu aliye juu. Uone kuhusu ile baraka ambaye anaenda kupea wale wataosikia wito wake. Amesema pale mbinguni hapatikani uchafu hata kidogo. Hata tone la uchafu halipatikani pale. Pale ni usafi pekee. Pale ni utakatifu pekee.
Pale pale ni glory. Kuna yule anayefikiri anaweza pewa hiyo kama thawabu yake, kama deni yake. Maisha yako yanafaa utakatifu wa aina hiyo. Yeyote ambaye ataona sura ya Mungu atambue leo ni neema. Atambue leo hawezi pita KCPE alafu ufanywe ukuwe president wa Kenya. Mungu anapea watoto wake presidency. Hakuna yule ambaye ataweza kufika kiwango cha thawabu ya Mungu. Yote ambayo anapeana ni kulingana na ukarimu wake, yote ambayo anapeana ni kulingana na rehema zake, yote ambayo anapeana ni kulingana na wingi wa rehema zake. Yote ni kwa sababu yeye ni mwema na si kwa sababu cha chochote. Kama kuna yoyote anataka kusimama mbele ya Mungu leo, aitishe deni yake, aseme Mungu, mimi nimefanya hivi, mimi nimefanya hivi, awe tayari kupokea haki yake haswa kutoka kwa Mungu ambaye ni moto. Haki ya Mungu kwa kila binadamu ni moto. Imeandikwa, sote tumepotea, sote tumemwasi Mungu, sote hatupendi njia zake, sote tumezaliwa waovu, sote tumependa njia zetu za uovu, sote tumepotea. Haki yako kwa Mungu ni moto. Haki yako kwa Mungu ni jehanamu. Sheria ya Mungu inasimama mbele yako leo, inasimama kama ushuhuda, inasimama kama shahidi. Wengine wanaangalia kupotea kwao kulingana na tabia ya jirani wao. Wengine wanasema, oh, wote hufanya hivi, wote ni wafisadi, wote ni waongo, mimi si fisadi kama huyu. Wafikiri utalinganishwa hivyo mbele ya Mungu? Na ule ufisadi ambao unakubali ni wote ambao uko moyoni mwako, ama kuna mwingine umeshindwa kuonyesha kwa sababu waogopa sheria, waogopa kuonekana, waogopa kudhulumiwa na koti. Mungu anaona roho yako. Mungu anaona kila kitu kiko pale. Anaona uovu wote uliofichwa. Anaona uovu wote ambao umeshindwa kutoka. Anauona wote na anaweza kuhukumu wote. Na anasema wote wamepotea. Anasema wote wanahitaji neema. Haki yako mbele ya Mungu ni jehanamu. Haki yako mbele ya Mungu ni moto. Yeyote atakayeweza kumwona Mungu ni rehema pekee, ni neema pekee. Paulo anasema hakuna atakayeweza kuhepa utukufu, hakuna atakayeweza kuhepa hukumu ya Mungu, hakuna atakayeweza kusema sikujua kwamba upo, hakuna atakayeweza kusema sikufunzwa kukuhusu, hakuna atakayeweza kusema haukunionyesha kwamba upo. Anasema dunia yenyewe yashuhudia Mungu, dhamiri yako yenyewe yashuhudia Mungu. Hakuna dhamiri yako itasimama dhidi yako hiyo siku. Kwa hivyo nakuambia, sikiza neno la Yesu kwako hapa leo. Chukua ujira wako na uende. Nami nakupa ujira wako ulivyoandikwa kwenye Biblia, ulivyoandikwa kwenye neno la Mungu aliye juu. Kila mtu atachukua ujira wake hapa leo. Kila mtu atachukua ujira wake. Kila mtu atachukua malipo yake. Umeambiwa leo umepotea. Umepotea katika uovu wako. Umekataa njia za Mungu. Umekataa sheria yake. Hiyo ni hali ambayo kila binadamu yuko. Hautaki njia zake. Unataka kufuata tamaa zako. Umeacha sheria za Bwana, umejijengea sheria zako. Umekataa raha za Bwana, umejijengea raha zako.
Utachukua ujira wako, ujira wako uchukue na uende. Usifikirie utachukua tamaa zako na upate amani ya Bwana. Usifikirie utafuata tamaa zako upate kuona uso ya Mungu. Usifikirie utaishi katika uongo alafu umuone Bwana. Usifikirie utatembea katika wizi, ufisadi, ukatili, kisasi, ugomvi alafu umuone Bwana. Usifikirie utakuwa muuaji, katili alafu umuone Bwana. Ujira wako ni kuoza. Ujira wako ni kuoza na kuozeana. Chukua ujira wako na uende. Ujira wako utakuwa uendelee katika hiyo hali ya kuongozwa na tamaa zako hata baada ya kufa kwako. Chukua ujira wako na uende. Watafuta amani, wamkataa Mungu na unatafuta amani. Mbona hauna amani katika maisha yako? Mbona hauna amani katika ndoa yako? Mbona hauna amani katika familia yako? Wajiuliza, na Mungu anakuambia ni kwa sababu umemwasi, ni kwa sababu hautaki njia zake. Unafikiri utafanya hivyo upate amani. Ujira wako ni kukuwa na hofu. Ujira wako ni kuishi katika hayo maisha yasiyotulia. Chukua ujira wako na uende. Maisha yako umetumia kukejeli wanaomwamini Yesu. Maisha yako umetumia kukejeli wanaoamini Biblia. Maisha yako umeyatumia kukejeli wale ambao wanatukuza jina la Bwana. Chukua ujira wako na uende. Chukua, utapata malipo yako yanayofaa hiyo kazi. Utalima maembe uzae mizabibu. Ha? Utalima mizabibu uzae pojo. Chukua ujira wako na uende. Endelea kuoza, endelea kuozeana, endelea kupotea na upotee hadi milele. Ni ujira wako, chukua na uende. Lala hapo katika kitanda chako cha kufa. Hofia utakavyosimama mbele ya Mungu. Beba kazi zako ulizodhani zitakuokoa, zibebe zote. Shika vidole vyako ukiwaza kama kweli yatatosha. Hiyo ndio ujira wako, chukua na uende. Chukua ujira wako wewe. Beba sala zako, beba kufunga kwako, zibebe zote, ziweke kwenye kimfuko mkubwa na uone kama yataweza kusimama mbele ya Bwana. Chukua ujira wako na uende zako. Beba hizo pesa zote umechukua kwa kuua wengine. Beba hizo mali umepata kwa ukatili. Beba, chukua ukatili wako, chukua uzinzi wako, ubebe wote, upate ujira wako. Chukua uongo wako wote ubebe, chukua, enda nayo, chukua na uende, upate ujira wako unaofaa. Usidhani utapata ujira kwa kazi ambayo haijafanyika. Ala, tanguli, tanguli, chukua ujira wako. Lakini wale walioona kupotea kwao, wale walioona wamesimama mbele ya Mungu mtakatifu na hawawezi kusimama mbele yake, Wamesikia sheria yake ikija kwao mioyoni, na wamesema hii sheria ni takatifu na siwezi kuiweka. Hii sheria ni kuu na siwezi kuitosheleza. Dhamiri yangu inakiri kwangu, siwezi. Inanihukumu kutoka neno lake la kwanza. Wewe na Wanaisraeli mmeketi pale mkisikia sheria ikikuja na mkamlilia Mungu, acha tusisikie hata neno moja lingine. Neno lako linaniofisha, neno lako linanitetemesha miguu, neno lako ni tukufu, hukumu yako ni haki, na hukumu yako haki iko juu yangu. Amekupa mwana wake wa pekee ili usipotee. Amekupa mwana wake wa pekee ili atosheleze hukumu yako. Amekupa mwana wake wa pekee aishi maisha ya haki kwa niaba yako. Chukua ujira wako. Ujira wako ni mwana wa Mungu. Chukua ujira wako. Chukua mwana wa Mungu katika utukufu wake. Chukua uende. Chukua ujira wako, enda naye mbele ya Mungu. Enda naye mbele ya Mungu. Sema, Mungu, nimekuja mbele yako, sina chochote, nimekuja na huyu, nimekuja na huyu Yesu, huyu ndio nimekuja nayo. Chukua ujira wako, ona kama utakutosheleza, ona kama utatosha. Enda nayo leo, enda nayo saa hii, enda nayo saa hii, uone. Enda nayo saa hii. Mkubali, mkubali, kubali kazi aliyokufanyia, kubali damu iliyomwagika, kubali kufa kwake, kubali kufufuka kwake, kubali kupaa kwake mbinguni. Njoo nayo yote, hiyo ndio ujira yako. Sema sijafanya chochote, nakuja na Yesu, nakuja na damu ya Yesu, nakuja na mwili wa Yesu, nakuja na jina la Yesu, nakuja na Yesu. Njoo kwake Yesu, njoo kwake Yesu we, njoo, njoo. Amepewa na Mungu kwako kazi safi, kazi kamili, kazi kuu, kazi isiyoweza kuchafuka hata kidogo. Njoo, njoo. Amesema yeye ndio njia, njoo. Amesema yeye ndio maisha, njoo. Amesema yeye ndio ufufuko, njoo. Amesema yeye bila mwili wake, bila damu yake hakuna maisha. Njoo, njoo, njoo uone ujira wako unakupa nini. Ujira wako ni Roho Mtakatifu. Ujira wako ni Roho wa Mungu. Ujira wako ni ahadi za Mungu zote. Ahadi zote za Mungu zi ndio katika Yesu Kristo. All the promises of God are yes in Christ Jesus. All of them. Unaweza mwitisha Mungu ahadi zake zote zote kwa ujasiri, kwa uhakika kwamba atazitimiza. Wachana na maisha ya ulimwengu, ondokeni kati yao. Usijiite aliyemwamini Yesu na unafuata wale ambao thawabu yao ni moto wa milele, thawabu yao ni jehanamu pamoja na yule muovu. Waishi na wao, wafuate njia zao, waongozwa na wao, alafu wajiita Mkristo. Thawabu yako ni neno la Mungu, ujira wako ni neno la Mungu. Ondoka hapo, ondoka, jitenge, nenda kakae na wenzako. Ondoka pale, wajichanganya na wale ambao thawabu yao ni moto.
Usifuate njia zao. Katika ndoa, katika uhusiano, katika biashara, katika maisha yako, just Monday to Monday, unaongozwa na Yesu, unaongozwa na yule aliyejitolea kwa ajili yako, unaongozwa na yule aliyekufa kwa ajili yako. Hakika hawezi kuongoza urudi motoni. Na kweli kama Roho wa Mungu amekufunulia urembo wa thawabu hii, urembo wa kazi ya Yesu, urembo na ukamilifu wake na uwezo wake safi, uwezo wake kamili. Fuata Yesu, fuata Yesu, tii amri zake, fuata njia zake, ili ahadi yake na itimizike, ili tusubiri ahadi yake itimizike, ili tusubiri ahadi yake ambayo ahadi yake kuu ni kuja kwake. Njoo Yesu, Yesu njoo, ili wale wanaokukejeli wakuone, ili wale wanaokutusi wanakataa kwamba wewe ni mwana wa Mungu wakuone. Wale ambao wanakukejeli wanasema wewe hauko sawa na Mungu wakuone, wakutambue wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Yesu njoo, tumehubiri jina lako, njoo, tumetangaza jina lako, njoo, njoo Yesu, njoo, njoo, tunakulilia, njoo, njoo wakuone, njoo wakutambue, njoo, njoo Yesu wangu, njoo, njoo, njoo kwa utukufu wa jina la Mungu, njoo Yesu, njoo wakuone wote wanaokukataa wakuone, wanaokutusi wakuone. Njoo Yesu, hey Yesu njoo, njoo Yesu, njoo nakulilia, njoo, njoo Yesu, njoo Yesu wangu. Haujamwamini, haujamwamini, haujamwamini. Unasubiri aje? Unasubiri asikize ombi langu, na atalisikia, hakika atalisikia, na atakuja, atakuja kwa utukufu wake. Macho yake ni kama moto, ana upanga mkali, amefuatwa na jeshi lote la mbinguni. Anakuja mbinguni, wanamlilia, atukuzwe, atukuzwe mwanakondoo. Na yuaja. Njoo sasa hivi, njoo upate thawabu. Aliyekuja wa mwisho alipata ile ambayo alikuja wa kwanza. Njoo tumtukuze pamoja, njoo tupate dinari yetu sisi sote. Njoo na kulilia, njoo, njoo sasa hivi, njoo ulivyo wewe, anakuita wewe. Mwamini Yesu leo, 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 mwamini Yesu sasa hivi. Kwa jina la Yesu naomba. Ee Yesu wangu, naja mbele yako na kushukuru kwa wema wako, kwa mapenzi yako uliotutendea. Ee Yesu wangu, nakushukuru kwa neno lako, kwa sababu neno lako ni uzima, neno lako ni maisha, neno lako ni tumaini. Na hakuna kitu, hakuna habari njema dunia nzima kuliko neno lako, e Baba. Nakuomba Mungu Baba, umesema kwamba utatimiza ahadi yako. Waokoe watu hapa leo, waokoe Baba, waokoe.
Tumefanya kazi yako uliyotuamuru. Mungu Baba, tenda kazi yako kuu. Ni wewe pekee mwenye uwezo wa kusongesha roho za binadamu. Ni wewe pekee mwenye uwezo wa kufunua mioyo ya binadamu wakuone. Fanya kazi yako Baba uliyotuahidi. Kwa jina la Yesu na kulilia, kwa jina la Yesu na kulilia, Baba yangu, fanya kazi yako kuu. Naomba haya yote kwa njia ya Kristu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.